Buku. Toa ndazi lako moja unaondoka. Afu akuangalie. Wewe si unajua sana.
Ndio.
Chukua ndazi hilo.
Chukua ndazi pita kushoto. Wadudu.
Yeah.
Bana, kabla hatujaifikia na kuachaje, tuizungumze kidogo Tumia.
Tumia eh? Nani hapa nimchague kuzungumzia? Tumia. Tumia.
Tumia.
Okay, labda tuizungumzie kwenye engo gani?
Kila kitu kwa maana gani unajua?
Yeah, okay.
Sababu ile Tumia ile mimi kwa namna ambavyo nilivyoitazama, niliona unajua kuna zile nyimbo zetu ambazo sisi huwa tunaziimba lakini kwa ajili ya crowd ya watu wa usiku.
Yeah. Yeah.
Ushanielewa eh? Kwamba tunafanya lakini kwa ajili ya wanaotoka usiku. Hao ambao wapo majumbani watasikiliza kama sehemu ya kustarehe.
Yeah.
Haswa ambao wanakwenda kuishi muziki ni watu fulani.
Yeah.
Mimi nilipoielewa hivyo.
Yeah, kabisa. Uko sahihi kabisa, lakini kwa engo yetu sisi tulikuwa tunajaribu pia kuwaonyesha watu radha nyingine tofauti, kwa sababu tuna ngoma nyingi nyingi tofauti. Tuna slow, tuna mangoma ya jazz, tuna mangoma ya afrobeats, tuna mangoma yani international kabisa, ile typically international. Lakini kutokea hapo kwanza tukasema before tujafika huko ambapo tunategemea kwenda, inabidi kwanza tuendelee nyumbani, alafu tukishamalizana nyumbani sasa ndo tutaanza pale. Sije kesho mnatusikia tunaongea Kiingereza kile cha ndani, unaanza Mafik vipi? Cha ndani kabisa kile dipo. Unamsikia Bosco Tones pale anaongea British moja imenyoka, unaanza kushangaa. Tafsiri yake ni kwamba tunaanzia yeye kujishaua, hapana, tumeanza nyumbani, alafu tukishamaliza wadudi then tunafika kwenye point.
Wanajishaua na nini? Shaimba wadudi.
Lakini miongoni mwa nyimbo zangu pia pendwa ambayo mi pia binafsi huwa naipenda na mara nyingi nilikuwa naipigania sana nyimbo itoke, lakini Mungu ni mkubwa, imetoka nyimbo, imefanya vizuri, tunamshukuru Mungu. Lakini tulifanya hivyo kwa niaba ya Watanzania wenzetu, tufike kwanza kuna engo tuitengeneze, tutengeneze kijiji chetu, kwamba sio kwamba hawa jamaa mbona tu Uingereza umekaa wao kuimba sana, no. Tumewapa mtaa unachohitaji, ndio maana tukawapa wadudi, tukawapatia Tumia, vinavyokuja pia ni vingi vizuri kabisa.
Naombeni tuiimbe Tumia. Tuipate kidogo ladha yake. Hata kama ni chorus, ni hook yake ile nini, whatever verse hivyo.
Twende. Okay, cool.
I thank God for the bless. I thank God for another day. I thank God napumua. Adui yangu salamu alaikum. Sando nini kunisemea pembeni? Sando nini kukumbusha madeni sintalipa tu. Leo niacheni ni enjoy nitalipa tu.
Demu wangu mchawi kificha la ndani zinayeyuka, akiona kibunda anawehuka. Ananchanganya, ananchanganya huyo. Ananchanganya, ananchanganya. Sikia, usiibe niombe, vitagongana vikombe, mboga mwenza kitonge, saji changanye kuto. Mungu kamumba mwanaume, mwanaume kaziunda pesa. Mungu kamumba mwanamke ili kuzila hizo pesa. Aya tumia, tumia, tumia ziku. We baba tumia, tumia, tumia ziku. Oh, tumia, tumia, tumia ziku. We mama tumia, tumia.
Mia zikuzoe.
Nakumbushwa hapa kwamba chorus ya Madai imeenda sana TikTok. Sasa jichanganye imalizie. Toka tafuta pa kupita.
Pige mawe.
Fidi aliniambiaje last time? Aliniambia kwa hiyo Alwatan wewe ulifikiri mimi napita hapo na unafikiria mimi nimepita huku. Fidi bwana yayusha sana eh.
Demu wangu mchawi kificha la ndani zinayeyuka. Elewa? Akiona kibunda anawehuka.
Ndio.
Ananchanganya, ananchanganya huyo. Ananchanganya, ananchanganya. Usiibe niombe, vitagongana vikombe, mboga mwenza kitonge, saji changanye nkutoe mbio.
Imetoka. Njia imetoka. Kweli bwana, kweli. Kazi yenu na watu wa weusi ile ya yeye imenishinda.
Noma eh?
Nikasema Madai sasa hapa hapa.
Mimi nakuja, sikusubiri unifuate redio.
Yeah, sure.
Mimi nakuja mwenyewe.
Tunashukuru sana.
Kuhusiana na hili swala na kuachaje.
Yeah.
Unajua the way ambavyo sound imehama. The way ambavyo sound imehama, yani unajua ile imetoka huku imeenda huku imetoka huku imeenda huku. Mwanangu. Wewe kidogo eh? Unajua lazima Mnyamwezi tunamtupia mzigo kwa sababu wewe ndio umepita shule. Wewe ndio tunakusukumia mzigo.
Vile vile ambavyo amezungumzia Miki katika hali ya kuonesha kwamba tuna vitu gani. Unapozungumzia ukuaji ni pamoja na yani ile transformation, si ndio? Yani tunaondoka yani. Na uzuri ni tuna uwezo wa kufanya miziki mingi tofauti. Unaelewa? Sisi hata mkituletea hata hapa ma classical sisi tunafanya. Kwa hiyo idea ya sisi na Weusi, kwanza Weusi ni moja kati ya makundi bora kwa kutokea Tanzania. Kundi kama kundi, lakini mmoja kama mmoja. Ukimzungumzia Joh Makini, ukimzungumzia Jinako, ukimzungumzia Laiz Mweusi, na mheshimiwa sasa hivi nikiwa pili, kila mtu ana package ya kwake. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni kitu kizuri sana kufanya nao kazi. Na kuhusu swala la sound, tulichagua sound ile kutokana na ukubwa wa Weusi na talent za kwetu sisi. Hapo sio umeelewa? Ukubwa wa Weusi na talent zetu sisi. Kwa hiyo Mungu ni mwema.
Kweli.
Tuishie hapo, Mungu ni mwema.
Kweli. Kweli. Na kwa namna ambavyo wakati tunaelekea kufikiria pia kuhusiana na miradi yetu mikubwa, ili ndio dude letu ambalo liko mjini wana. Yaani ndio tunapokazia kwa namna ambavyo nyinyi mmeiona yale mapokezi ambayo mmeyapata. Are you guys happy? Yani kwa maana dai bana, my brother ametupa hiyo.
Yani kwanza kabla ya kufikia huko tu kwenye my brother wenyewe tu tulifurahia siku ya kwanza tunaenda kurekodi nao, kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunakiwish, yani kabla hatujaondoka huko tunapoondoka at least tupate blessing kutoka kwa malegend wetu wa bongo hip hop. Unajua miongoni mwa muziki ambao tunaopenda kusikiliza mara nyingi ni hip hop.
Kwa nini?
Yeah, kwa sababu unajua siongelei kwa ubaya, lakini ukiangalia bongo flava yetu kila siku, mfano mtu fulani akitoa nyimbo fulani basi wao watafuata kwenye mkondo huo huo. Hakuna kitu ambacho kinachoitwa test. Unajua ukikaa ukisikiza hip hop unanielewa brother, unafuatilia hip hop, yeah, unasikia mtu mashairi, yani mwenyewe unakaa unasema da brother kachola. Unajua uandishi wa bongo flava tofauti na hip hop, kwa sababu hip hop watafikiria sana, atadili na vina, atakaa kwenye flow, lakini huku uimbaji ni mtu akipata melody kali tu hata nini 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 mtu kaondoka. Yeah, lakini hip hop una vitu ambavyo unaona kabisa yes, hebu fikiria hiyo combination kati ya nini nini na wazee wa kubana suruali hapa kuchola. Yeah. Kwa hiyo miongoni mwa vitu pia tulikuwa tumevifurahia wenyewe kabla ya kurekodi ni hicho. Yaani hicho kitu tulikifurahia na tukasema kabisa katika safari yetu tayari tushaweka nembo kwamba The Mafik tulipoanza, so tulikuwa tu tukaibuka, hapana. Tulikuwa tukafika tukapata blessings za malejendari. Yeah.
Kweli.
Kabisa.
By the way, big up sana Mixinga. Watu wengi sana wanasifia the way ambavyo umefanya ile chorus, my brother.
Okay.
Tuwe tu wa kweli. Uko mbele yangu na mimi nakwambia.
Kabisa.
Umewamba. Unajua yani Ngoma imekuwa inahama.
Thank you so much. Thank you so much.
Unaweza kukutana na chorus mzee, sijui mwingine anaendaje.
Noma. Kabisa.
Lakini wewe umefanya imekamata hizo dunia mbili na kila ambaye ameingia hakuonekana kama hayupo.
Kabisa.
Fresh mwanangu, big up sana.
Merci kabisa.
Ile wakati unaambia mzee inabidi nyoke hapo, ulifikiria nini? Weusi wewe mwenyewe unawakubali mablaza, sasa da inabidi tuwe nao. Lakini sasa
Unajua kitu ambacho kilichokuwa kimetokea, hata wakati brothers wana flow kwamba wewe unatakiwa upite hapa, wewe unatakiwa upite some melodies, anasema yeah brother, mbona kama ni mtihani brother, yani kufanya kitu kiasi kwamba bro akasema kwamba hichi noma, unajua ni noma, jinako yuko pale kwamba oh, kafanye hichi, kafanye hichi, unasema da nitafanya kweli, lakini mwisho wa siku unaona end of the day kitu kimekuwa poa, tumefanya poa. Unajua kikawaida, yani quiz unaenda kampe mtu yoyote, magrupu yako mawili, kule kuna watu watatu, huko kuna watu wanne, nyimbo na dakika hii, imagine, sijui unaelewa. Kwa hiyo ni unajua kabisa ni somo limetumika humu ndani, watu wamejiswitch. Na ukiangalia sisi wa upande wa The Mafik Tumeimba vitu si vingi, lakini tumefanya muziki umekuwa mzuri. Kwa hiyo ni kitu pia tujipongeze wenyewe jamani, tujipigeni makofi kabisa.
Muhimu sana. Na ile nani Amadai na Jinako, the way ambapo mlikuwa mnapishana mle. Na vipi ile unaizungumziaje? Kuna namna pia pale kumeonekana kuna kitu cha tofauti sana.
Oh, daliwe daliwe na kuachaje, una hatari we hatari sana nzaje, bingili ni bingili, shigidi ni shigidi, pingili ni pingili, kwa nini ni kwa nini ni Clap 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 clap, ah we twende, clap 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 clap.
Bayoyo mtoto wa moto maokoto.
Yeah, kwa hiyo ni miziki vibe. Yeah.
Ni kweli.
Yeah.
Na hiyo moment ilikuwaje kwa sasa ndo mnaifanya, unajua wewe unafanya, G anafanya hapo.
Ndo tunakuja pale pale kwamba wote ni wanamuziki. Wote tunajua nini tunafanya, nini tunataka kwenye wimbo huu. Kwa hiyo tulikuwa na chemistry nzuri wakati tunauanza tu hadi tunaumaliza. Ndio maana imekuwa rahisi kutosheka. Yaani kuna ile uchu. Mtu anataka kuimba sana hata kama havikai kwenye mstari, lakini wewe unataka uimbe, yani utoe mindandala ya shingo. Lakini kuna ile kutosheka kwamba mimi hapa pananitosha. Umeona bana, eh? Na kuwa msikivu na unachoambiwa. Unajua wasanii, mtu ukishakuwa mbishi kwamba bana hapa wewe ulipoimba panakutosha. Sawa, eh? Lakini kwa sababu wewe ni fulani na mimi nataka na mimi nikaonekane huko nimeimba stari zima. Anyway, ndio haitakiwi kwenye muziki, hasa kwenye nyimbo kama hivi za kushiriki noma. Tulia zako, watu waendelee, wengine waendelee. Kwa hiyo ilikuwa ni kila mmoja yuko happy kufanya ambacho amekifanya na kimetosha. Umeona bana, eh? Yes, kwa sababu ungesema kila mtu aimbe atosheke yeye, wimbo ungekuwa dakika 10.
Sasa.
Yeah, kwa hiyo Madai kaimba kidogo, Bosco kaimba kidogo, Mixing kaimba kidogo, lakini kwenye sehemu tofauti tofauti kuleta ile ladha ya wale ma brother kuonyesha miamba yao kama wanavyojiita miamba ya kaskazini.
Kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo tumeua.
Ni kweli.
Yeah.
Tuna project yote Amadai, kama unakumbuka vizuri, our last interviews tumekamilika The Mafik, tulikuwa tuna plan ya kurelease EP na kama na kumbukumbu nzuri.
Yes.
Sawa, kuna chochote ambacho kinahusiana na mradi mkubwa kama EP au album ambacho nyinyi mnaweza mkakizungumzia, na kama hakuna pia ni sawa.
Bana, kiukweli kwa huu mwaka huu, sawa, kabla hujaisha naweza nikasema chochote kinaweza kikatokea Inshallah.
Inshallah.
Kwa hiyo watu waendelee kuwa karibu na The Mafik. Burudani nyingi sana zinakuja kwa ajili yao. Yeah.
Ni kweli.
Yeah.
Hapo hawezi amini tumefanya interview hatujamzungumzia Rhino kabisa. Nadhani ni sahihi kwa sababu mwanetu sasa hivi ni nani ni
Kabisa.
Haihitajiki.
yeah, sidhani kama ni sawa.
Sio sawa.
Ni sawa, fresh.
Au mna ujumbe mnataka kumpatie ndugu yenu?
Poa, fresh fresh. Poa poa mwanangu.